Kwenda kuhabarisha umma kwamba kuna baadhi ya makampuni ambayo yanafanyiwa kazi na madereva wa Kitanzania, lakini makampuni hayo hayawatendei haki. Wewe leo umeugua uko ndani kitandani takriban miezi mingapi?
Mimi.
Miezi 4. Ndugu wa madereva wa Tanzania, kama mnavyoona hapa tuko na Twalib. Huyu ni dereva. Huyu ni dereva kama ulivyo dereva wewe huko kwenye magari yako. Kaugua leo mwezi wa 4, yuko kitandani. Hata kuongea yake ni ya tabu. Kuongea kwake ni kwa tabu. Tajiri yake kamtelekeza, na sio huyu na wengine tunaenda kuwaona. Kwa niombe sana madereva, mpatapo ujumbe huu, hebu mtafakari wewe kwako kwenye kampuni yako mnaishije na hiyo kampuni. Nelson, labda pa kuongea.
Mimi cha kuzungumza hapo ni kwamba niombe madereva tuache ule utaratibu wa kuionea aya kampuni. Wakati unaumia wewe unaionea aya, usiwe unaionea aya kampuni. Sema kilichopo, sema kilichopo cha uwazi, ili kusudi mambo yako yaweze kwenda sawa. Sasa ndugu yetu Bwana Twalibu hapa, kama unavyomuona mazingira yake ni magumu, hapa huwezi kuzungumza, lakini tulikuwa naye Ndola huko, sijui Likasi wapi, safi, maisha yanaenda. Leo hakuna chochote anachoweza kujifanyia mwenyewe. Tusifiche magonjwa ndani ya kampuni zetu tafadhalini sana. Lazima mseme, mseme, mseme moja kwa moja. Shukrani sana.
Nenda pale. Na naomba polisi. Sawa.